JANA ILIKUWA NI SIKU YA SHINIKIZO LA JUU LA DAMU DUNIANI. ASILIMIA 16 YA WATU WALIOFANYA UCHUNGUZI KATIKA KAMBI YA UCHUNGUZI YA SIKU MBILI WAMEGUNDULIKA KUWA NA TATIZO HILO. KAMBI YA UCHUNGUZI ILIANZA MEI 16 HADI JANA MEI 17 ILIHUDHURIWA NA JUMLA YA WATU 2014, AMBAPO KATI YAO ASILIMIA 16 YA WATU WALIKUWA NA SHINIKIZO LA JUU LA DAMU. AKIZUNGUMZA WAKATI WA MAADHIMISHO HAYO, MKURUGENZI WA TIBA WA TAASISI YA MOYO YA JAKAYA KIKWETE JKCI, DR. Tatizo Waanne AMESEMA WATOTO WALIOFANYIWA UCHUNGUZI NI 32, AMBAPO KATI YAO 16 WALIKUTWA NA MATATIZO YA KIAFYA. DR. Waanne AMESEMA MTU ANAPOPATIKANA NA TATIZO ANAWEZA KUPATA MADHARA KATIKA MWILI KAMA MOYO KUWA MKUBWA, KIHARUSI, MATATIZO YA FIGO, HUKU SABABU KUBWA NI SHINIKIZO LA DAMU. KAMBI HII NI MUHIMU, KAMA TUNGEKUWA HATUJAFANYA HAWA WATU WASINGEJUA NA SASA WANAWEZA KUCHUKUA HATUA. AMEELEZA KUWA VISABABISHI HAVIJAJULIKANA, LAKINI TAFITI ZINAONYESHA WANAOKUNYWA POMBE KUPITA KIASI WANAWEZA KUPATA UGONJWA HUU. MATUMIZI YA BIDHAA ZA TUMBAKU KAMA UGOLO, SHISHA, SIGARA, KUTOFANYA MAZOEZI, ULAJI USIOFAA NA UZITO MKUBWA YANAWEZA KUSABABISHA TATIZO LA SHINIKIZO LA JUU LA DAMU. TUNA KAMBI YA MATIBABU MARA KWA MARA ILI KUFIKIA WANANCHI WENGI ZAIDI, NA TUNA WATAALAMU WENGI WANASHIRIKI NA ZOEZI NI ENDELEVU. KILA BAADA YA MUDA FULANI TUNAFANYA. NA WASHAURI WATU WAWE NA TABIA YA KUPIMA AFYA NA KUBADILI MTINDO WA MAISHA KWA SABABU MATIBABU HAYA NI GHALI, ALISISITIZA DR. Tatizo Waanne. HII NI AJIRA ZETU TV, USISAHAU KUSUBSCRIBE, KULIKE, KUCOMMENT NA KUSHARE.